Ndo anakuambia. Kwa hiyo ni kitu kizuri, inatia nguvu na inatia hamasa ya kuendelea kupush zaidi. Na tuna vitu vingi pia, mimi pia najifunza kwake vitu vingi kama hii. Ni kitu ambacho pia kama msanii na wish pia nije kuwa na event yangu kama hii na vitu vitarada kabisa.
Yeah. Leo siku ya matukio leo. Kuna nini hasa, inamaanisha nini hasa siku ya leo hapa? Matukio.
Kitu pekee ambacho kwanza hili tukio linamaanisha kwamba kila kitu kinawezekana na mtu yoyote anaweza kufanya chochote, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo inatufundisha mengi na tunaendelea kuona vitu vingi ambavyo zamani vilikuwa haviwezekani, sasa hivi vinawezekana na kwa kiasi kikubwa sana. Yeah.
Ujio wa Crown Media, wewe kama msanii ambaye upo katika lebo ya Kings Music, ni familia ile pale.
Yeah.
Kuna ina faida gani hasa kama msanii kwa upande wako?
Faida ni kubwa. Una sehemu ambayo unaweza ukawa na jambo lako ikawa ni rahisi jambo lako kusemewa, inakuwa ni rahisi zaidi kuwapata watu wa nyumbani bwana na kitu hiki na hiki, tofauti na watu ambao haufahamu au hawako na ubia na wewe katika ufanyaji wa kazi. Lakini uzuri wa hiki kwamba hapa ni nyumbani, naweza nikaenda kama kijana wa nyumbani na nikasikilizwa zaidi kuliko sehemu nyingine ugenini.
Yeah.
Yeah.
Uliona kuna media ambazo before labda kuna hiyo picha ulikuwa unaiona zilikuwa support kwa namna ile ambayo wewe ulikuwa unaiona tofauti na Crown ilivyo sasa hivi?
Hapana, media zote mimi katika bahati nimewahi kuwa nayo ni watu wa media, wadau wa industry kunisupport na kunipa support kubwa sana. Nimeanza kusapotiwa na media kabla ya kuwepo kwa Crown na zimepush mziki wangu mpaka leo hii kuna watu wananifahamu kwa sababu wamenisikia media tofauti tofauti kwa sababu ya support ambayo nilikuwa naipata.
Yeah.
Kwa hiyo hili ni ongezeko la support, na kama unavyojua media ni nyingi na wasanii ni wengi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kunapokuwa na media nyingi zaidi pia na support pia inakuwa ni safi. Yaani kila mtu anaweza kupata nafasi nzuri ya kusikika.
Yeah.
Yeah.
Nilikuona pia alikuwa Jim na Divoice Wasafi, na nikasema ni miongoni mwa vitu ambavyo before tulikuwa tuvione, watu wana expect kwa na Kings Wasafi mabeef na nini.
Oh yeah.
We kuna kipi kinaendelea kati yako na Divoice?
Kwa sababu kwanza sisi wote ni vijana, new generation, hatuna ugomvi, hatujawahi kuwa na ugomvi.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tuko sawa kwa sababu hatujawahi kuhitilafiana, hatujawahi kugombana na wote tunafanya mziki na ni mziki mzuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa sababu unajua sisi kama Watanzania kwanza inatakiwa tuwe wamoja, inatakiwa tupush pamoja. Kwa hiyo hivi vitu vingine ni vitu vya mitandao, tuviache mitandaoni.
Yeah.
Yeah.
Mwaka huu so far umeonaje kwa upande wako kwenye muziki wako? Umetoa tracks za kutosha, collaborations za kutosha pia na nini? Hapa sasa tunajiweka upande gani mpaka sasa hivi huu mwaka?
Kwamba
Huu mwaka tunajiona wapi sasa? Umetoa tracks za kutosha pia, ngoma za kutosha na nini? Vanilla akijitazama sasa hivi anajiona wapi kwa mwaka huu?
Najiona pazuri zaidi kwa sababu hatua zangu mimi nashukuru hatua zangu naziona na nazishuhudia sana. Naweza nikasema miaka miwili nyuma nilikuwa naweza kwenda mahali watu wote wakawa wanifahamu, lakini sasa hivi kati ya watu 10 wanaweza wakanifahamu 4, 5. Ni kitu kizuri. Najiona kwamba hawa watu 5 ambao wananifahamu kati ya 10, basi baada ya mwaka mmoja mbele hawa watu 10 wote wanaweza wakawa wananifahamu. Yeah.
Brother, mimi nashukuru sana wakati wako.
Pamoja sana.
Asante.
Poa.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BINA TV. We know what you need.